Lakini pia hawa nao sasa kwenda kufuata ule muda ambao umeahirishwa, umepangwa kwamba saa 12 badala ya saa 11, walikuwa wako sahihi kwa sababu wametii maelekezo ya bodi ya ligi.
Kwenda kufuata ile ule muda ulio.
Kwa ndio maana ikaja pale kwamba lazima tufanye busara.
Sasa hauoni kama ni ile kamchezo tu kamechezeka ndo kale kale cha kususia mechi ama cha kufanya nini?
Issue tatizo hapo lilikuwa kwenye madhaifu yalikuwa kwenye bodi ya ligi. Yaani huwezi ukavilaumu hivi vilabu. Ilikuwa kwenye bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Kwa nini wasisimamie kanuni kwamba tutatoa ahirisho kwa saa 72 zile ambazo zinatakiwa?
Sawa. Sasa kwenye swali langu la msingi
Pia ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga, na ni Simba kurudi uwanjani kipindi cha kwanza, yaani baada ya kipindi cha kwanza, kipindi cha pili watu wakagomea kurudi uwanjani.
Sababu
Sababu ilikuwa matokeo. Unajua ubora wa timu. Ubora wa timu ukapelekea watu shughuli yenyewe hatuwezi, acha kwanza tupite.
hiyo inatokea.
Umeona bana, inatokeaga, inatokea.
Lakini inatokea kwetu kwa Tanzania tu ama
Hata maeneo mengi, hizo ni historia wakati huo wa nyuma. Sasa ilitokea wakati huo wa nyuma kipindi hicho watu hawakurudi uwanjani kutokana na kwamba ubora wa timu fulani inakufanya wewe usije kurudi uwanjani. Lakini pia tukio juzi kati kwa Tabora United na Azam FC. Azam Tabora walikuwa wachezaji 8, walikuwa wachezaji 8 kama sio 7, 7 uwanjani. Kwa sababu wengine walikosa vibali. Hiyo wakacheza mchezo kwa sababu kanuni zinakuruhusu kuwa mkiwa na wachezaji 7 mnaruhusiwa kucheza mchezo. Tayari mmepita ile nusu, mna uwezo wa kushiriki mchezo. Sasa wakaingia Azam wakiwa wamekamilika kikosi chao na hesabu, au wakaingia wakiwa wachezaji 7 uwanjani peke yake, hakuna hata sababu moja.
Moja.
Kipindi cha kwanza kala bao 4. Wao hivyo wakaangalia wakaona hapo tutapigwa goli nyingi, mchezaji mmoja umia uwanjani.
Kwanza
Ukiumia uwanjani akibaki wachezaji 6, manake mchezo hautaendelea kikanuni, hauwezi kuendelea.
kikanuni
Kwa hiyo wale alivyoumia mmoja akatoka, mchezo ukaishia pale, kwa wamekufa bao 4. Kwa hiyo
Sababu kwa sasa hivi kwamba sheria zimekuwa kali na ndio maana hauoni haya matokeo ama matukio ya kususia mechi. Sasa mimi nataka kufahamu, yani japo yani mnipitishe tu kwa wakati huo nini kilichokuwa kinasababisha kwamba labda unakuta kuna watu wengine wameshalipia kabisa uwanjani tiketi zao, wameshaingia ndani ya uwanja, umeona? Alafu leo mimi nitatolea mifano Simba na Yanga. Sawa bana. Kwa hiyo unakuta timu moja imeshafika uwanjani alafu nyingine haijatokea. Hii inakuwa ni hofu.
Sio kama haijato. Kwa mfano kama zamani ilikuwa ni ubora wa kikosi. Yaani inawezekana wewe una kikosi bora sana, mwingine akaona kwa nini nikadhalilike? Kwa nini nidhalilike? Kwa sababu unajua uhasimu na historia inaandikwa inakuwepo. Kwa hiyo tu bora uandike kama hawakuingia uwanjani. Bora uandike kama tuligoma kuingia uwanjani lakini hazikufika goli nyingi sana.
Si.
Umeona? Kwa hiyo nafikiri ubora pia wa vikosi pande zote mbili, kwa sababu sio kama Simba peke yake amekimbia, Yanga pia mwenyewe amesha kukimbia.
Kwa hiyo sijasema kwamba nani kakimbia. Yaani mimi nimesema natolea mfano.
Ndio mimi nilikuwa nasema kwenye maelezo yangu. Kwa hiyo wote wamekimbiana.
Amekimbia. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Ken Gold ilikuwa anatakiwa afanye hicho ambacho kimefanyika ama imekuwaje?
Sasa kwa sababu ya kikosi kiwe kimekamilika kila kitu na tayari orodha ya wachezaji wameshapeleka na wao tayari walikuwa washajiamini, kwa sababu Yanga wanagusa achia twende kwao, alafu hawa wanasaga mwagia. Kwa hiyo wakaona sisi tunaweza kuwasaga na kumwagia kwenye makarasha yetu. Walichokuja kusahau ni kwamba wanakwenda kucheza na mtu ambaye tayari wana kocha mpya, alafu wanakwenda kuonesha ili kila mtu akapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza chini ya kocha mpya.
Kipya. Mpya.
Ndicho kitu ambacho kiliwatokea jana Ken Gold.
Kwa hiyo ule utabiri ambao kwa mtu alikuwa ametabiri kwamba hatuwezi jua kitakachotokezea. Sasa sijui kwa watu kama walichana mikeka yao ama ilikuwaje. Karibu bwana.
Nafikiri tulizungumza, ilikuwa ni Jumanne asubuhi tulizungumza kwamba kitu ambacho naenda kukutana nacho Ken Gold ni kitu kizito.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ken Gold wamesajili nafikiri almost karibia first 11 yote wamesajili. Sasa unakuja kukutana na Young Africans ambayo ni timu imekaa kwa muda mrefu zaidi ya misimu mitatu wako pamoja na wamekuwa na consistency nzuri kwenye michezo na matokeo kwa ujumla.
Ndio.
Na ukija kuangalia kwa Ken Gold, licha ya kwamba wamesajili na senior player, lakini wengine bado hawako kwenye ile form nzuri. Kwa mfano tunamzungumzia kama Bernard Morrison ambaye hata jana hakuonekana kwa sababu bado ana majeraha.
Naam.
Unamzungumzia mtu kama Kelvin Yondani ambaye jana pia naye hakuonekana.
Hakuonekana uwanjani.
Alionekana mle labda ni Zawadi Mauya, lakini mtu mwingine ambaye alionekana walau kuwa na uhai baada ya kuwa ameingia alikuwa ni Selemani Ramadhani, ambao ndo walau kidogo baada ya kuingia yeye alionekana mchezo kuweza kumudu na nini na kumudu ile pressure ya Young Africans ambao walikuwa na isukuma kwenda kwenye upande wa Ken Gold. Kwa hiyo Ken Gold bado mimi kwa jana sikutarajia kama ongeza kupata matokeo, kwa sababu nilijua unaposajili timu haijakaa pre-season, wachezaji kusomana wanacheza vipi, Mwalimu atatumia mbinu vipi, atamtumia mchezaji yupi kwa ajili ya kupata matokeo fulani. Inakuwa ni ngumu sana uje kukutana na timu ambayo inalihitaji kombe. Kwa hiyo jana kilichowakuta Ken Gold ni sahihi. Hata ile kupata goli moja ni kudra. Sawa, ni nini?
Naam, Kudra.
Kudra tu ambazo Selemani aliamua ye mwenyewe kwamba ngoja na mimi nijaribu, na alivyojaribu basi ikamlipa ile. Si kwamba ni goli waliotengeneza kwenye move ya kwamba nipe hapa, weka hapa, weka hapo, twende tupate goli. Hapana. Ni goli tu, mpira umetengwa, yani baada ya kuwa amefungwa mpira unatengwa katikati, jamaa anamwangalia kipa baada ya mwamuzi kuwa ameruhusu twende, anamwangalia kipa amesimama wapi, anakunjuka moja kwa moja anaenda kuzama ndani. Kwa hiyo jana inawezekana pia kama Young Africans wangekuwa vizuri, naangalia kama goli ambalo alishindwa Prince Dube, nafasi kabisa ya mwisho, Chama ameshatafuna kila kitu, wote wamedondoka chini, nampa bana malizia.
Dube.
Prince Dube anajivuta, anajikanyaga, mwisho wa siku golikipa anakuja na block ule mpira. Kwa hiyo walikuwa wanafungwa zaidi ya 6. Kwa hiyo jana kama wangekuwa makini, kwa sababu naona kabisa Ken Gold walikuwa wameshakubali yaishe.
Jana hiyo.
Kwa sababu gani? Wanarudishwa nyuma, wanakubali. Lakini pia kitu kingine kilichosababisha ni quality ya wachezaji wa Young Africans. Kwa sababu mchezaji mmoja anaweza kachukua wachezaji watatu, wawili akaenda nao. Unamfanyaje mtu kama huyo? Lazima akishachukua wachezaji wawili watatu, na maana kuna nafasi nyingine magepu ya watu hao watatu ambayo wachezaji wa Young Africans wamebaki free.
Watatu.
Kwa hiyo inakuwa ni nafasi kubwa mnapoenda kuataki, inaonekana mna uwezo mkubwa kuwazidi hao wengine. Nafikiri kwa Ken Gold bado wanahitaji kufanya marekebisho makubwa, kwa maana kwamba wanapokuwa kwenye kambi za mazoezi kuangalia namna gani wanapokwenda kucheza na timu kubwa wacheze vipi. Jana walitaka kupishana na Yanga ili wafanyeje, wapate matokeo, kitu ambacho hawakujua kwamba wao timu yao bado kwanza haijakaa pamoja, hawajazoeana. Na jana tukiwa hapa nimewaambia Ken Gold asiposhuka daraja hiyo ni bahati, lakini namuona akishuka daraja.
Daraja.
Namuona akishuka daraja. Jana tulipiga hesabu hapa, niwaambia tena kabla hawajacheza huu mchezo, wakati Ken Gold anatambulisha wachezaji na nini, niwaambia hapa nikasema Ken Gold kwenye hizi game 15 zilizobaki, sawa, kwenye hizi game 15 zilizobaki toa alama 9 za majiant ambazo watamfunga, na jana zimetoka 3, kwa hiyo zimebaki 6. Sawa, zimebaki 6.
Kwa utabiri wako unakwenda kutimia.
Unakwenda kutumia kwa sababu kwa namna anavyocheza na namna wachezaji walionao, sawa, kuna wachezaji baadhi ukiwaangalia mle wana ubora, lakini wanacheza kama timu. Kama hawachezi kama timu, mnapataje matokeo? Inakuwa ni ngumu.
Gervas na Baitu, kuna issue moja hapa ameizungumza mwanzoni. Kuna swala lile la wachezaji, unakumbuka wakati huo, na kuna wachezaji ambao walikuwa kwenye timu zao, yani wamekuwa wameshatengwa kwa sababu kulikuwa kuna ile kwamba mimi ndo ninayetaka kufunga. Umeona, ila zile kuna wachezaji wakaja wakapataga majina kwa ajili ya kuwatengenezea watu magoli, yani
Kale wa maassist yao.
wanawatengenezea ile assist zinakuwa nyingi, yani wanawatengenezea tu pa pa pa, wewe nenda. Hii katika soka kitambo sikuionaga.
Sasa inategemea pia, unajua hiyo pia inategemea na nafasi ambao mnacheza, alafu mko yani watu ambao mnacheza kwenye nafasi ya ushambuliaji na kwenye kiungo, muunganiko wenu uko vipi?
Ndio.
Kwa mfano kuna kitu kinaitwa MSN Barcelona pale, Messi, Neymar, Suarez. Ule utatu ulikuwa hatari sana. Kila mtu alikuwa anaomba asikutane nao ule utatu, kwa sababu yani ilikuwa sina tamaa ya kufunga, lakini mimi nina uwezo wa kwenda pale nikaona hapa, acha nimpe huyu, anakupa, unafunga. Kwa wote walikuwa wanapeana assist. Nakumbuka mpaka assist hadi kwenye penalti. Umenielewa sijui, yani penalti imeenda, penalti imetengwa penalti, Messi ameenda kupiga penalti ile, lakini akupiga golini, akaichop tu kwa pembeni hapa.
Kwenye penalti inakuwaje?
Suarez akaingia akafunga.
Inaruhusiwa hiyo?
Na si umeshaugusa mpira. Mpira umeshaguswa. Yaani wewe unaenda kupiga penalti.
Au wao wanakuwa na utaalamu zaidi, sio bwana sisi.
Penalti ni hivi, penalti ukisha kuona umeugusa mpira, umeshauweka pale. Na kitu hicho huwa kifanyika kwa bahati mbaya, tayari umeshakifanyia mazoezi katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo wakati anakwenda kupiga, watu wote waliamini anakwenda kupiga golini.
Mbele,
Kwa hiyo mpira akauchop tu kwa hapa, si haujaenda.
Pembeni tu kidogo cha.
Kwa hiyo ukaja akapitia kafunga.
Lakini
Alafu kulikuwa kuna ile BBC. Sawa eh? Benzema, Bale, Ronaldo kwa maana Cristiano Ronaldo, sawa.
naam.
Ule utatu ulikuwa ni hatari sana. Sasa Ronaldo anataka kuwa mfungaji bora. Bale pia naye, kwa sababu wakati huo Ronaldo ndiye alikuwa anaongoza kwenye ule usajili, ile bei ya kununulika mchezaji, usajili wake kuvunja mkataba ulikuwa wa rekodi ya dunia, pauni milioni 80.
Ndio.
Alipokuja Bale kutoka Tottenham Hotspur akanunuliwa kwa pauni milioni 85, maana yake yuko juu ya Ronaldo, anataka kuonesha. Kwa Bale alikuwa na uwezo kweli, anapiga Mashuti anafanyaje, anafunga.
Uwezo.
Kwa kuna nafasi ambazo pengine anaweza akampa mtu pasi, lakini atoi pasi, anataka akafunge mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Na ilikuwa kweli inatokea, japo watu mpe pasi basi akawa mfungaji bora, kwa sababu wakati huo kunakuwa na bato ya Messi pamoja na Ronaldo.
Yeah.
Lakini utatu mwingine ulikuwa Bayern Munich. Huku kuna Ribery, huku kuna Frank Ribery, kuna Arjen Robben, alafu hapa katikati kuna Roberto Lewandowski. Ilikuwa hatari sana hawa watu.
Zile kwa Tanzania tukirudi katika tukatizama soka letu, hizo zilikuwa zinatupa uhai ama zile za mtu mmoja kwa maana kutaka kwenda kufunga tu.
Zinatoa uhai. Kwa mfano kwa Young Africans kabla Mayele hajaondoka, unaona kila mtu alikuwa anatengeneza nafasi lazima amtafute Mayele.
Mayele.
Hata msimu uliopita Aziz Ki baada yeye na kuwa na Faisal Salum wanapambana kwenye upande wa ufungaji bora, kiatu ukitafuta ulikuwa unaona kabisa ilipofika hatua wakaanza sasa kumtengenezea. Yani alikuwa anafunga, lakini sasa kila mtu anaona nisifunge mimi, ngoja nimpe.
Jamaa.
Na ndio maana kitu ndio kimetokea jana. Chama alikuwa na uwezo wa kufunga, lakini akaona Dube amepitia kipindi ambacho ni kigumu na amekuwa akitafuta kiatu, na anajua ubora wa Prince Dube, mmoja kati ya washambuliaji hatari.
Ndio.
Kwa hiyo akaona acha nisifunge, akaminya, akampa pasi Dube akafunge. Dube ndiye akaja kukosa goli. Kwa hiyo kuna watu kwa mfano kwa Tanzania hapa sasa hivi tunaye Aziz Ki, tunaye Chama. Hawa ni watu eneo lolote anakupa pasi, nenda kafunge, na kuwekea, anatafuna kila kitu, nenda kafunge. Wewe ndio utakayekwenda kushinda.
Ina uhai, inatupa uhai.
Inakupa uhai kwa sababu kwanza huyu anaonekana ni yani akili yote watu wanakuwa wanamwaza yule ambaye anakutengenezea. Yaani fanya vyovyote vile, lakini huyu anayetengeneza ndiye anayekuja kukupa malisho makubwa sana wewe ambaye unakwenda kufunga.
Hiyo turudishe kwa Gervas kwamba hiyo yani kwamba unajua kutizama sawa, mimi najua nikifunga watu wananitazama, yani watu wote watakuwa wananitazama, lakini nataka na wewe uonekane, na wewe fungua ile gap lio la kwako katika maisha ya uhalisia. Sasa tunaitoaje kuitoa kwenye soka na tukaileta kawaida
Tukileta katika hali ya kawaida kwenye maisha ya kawaida, tunasema kwamba ni kumuona mwenzako ni bora kuliko wewe. Yaani kumuona mwenzako ni bora kuliko wewe.
kuliko wewe?
Hiyo itakufanya wewe uishi naye vizuri. Kwa maana kwamba kama utamuona ni bora mwenzako ni bora kuliko wewe kwa kumfanyia wema, yeye mwenyewe atakuona wewe ni bora kuliko yeye.
Yeah.
Kwa hiyo katika msingi kama huo sasa utajikuta mnaishi vizuri kwa kusaidiana, na ule umoja wenu utawatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine.
Nyingine.
Hii tunaweza tukaiweka hata kwa mfano kwenye maofisi tu.
Ndio.
Unajikuta labda mko department tofauti, sawa, lakini unakuta kuna ile kwamba yani kuna vile vinyongo, yani kwa nini fulani, kwa nini fulani anaendelea, kwa nini fulani yuko hivi.
Ndio.
Sasa unajikuta wakati mwingine badala mfocus kufanya kazi ili kusaidia taasisi yenu na nyinyi taasisi wasaidie ninyi kwa ajili ya kujiinua, unajikuta wote mnabaki pale pale.
Yeah. Pale chini
Mwisho wa siku taasisi inafanyeje?
ina drop.
Ina drop. Kwa sababu gani? Mmeshindwa kufanya kazi kwa ajili ya taasisi na kwa ajili yenu, mmeanza kuingiza chuki binafsi. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye maisha ya kawaida tunaambiwa kwamba tufanye kazi kama timu. Kwa nini tunaambiwa tufanye kazi kama timu?
Yeah. Yeah.
Timu inayomaanishwa ni timu ya mpira. Wale wanafanya kwa ushirikiano.
Kwa kumbe timu Sasa kwenye timu
Bana niwekee hapo. Bana simama pale na kuwekea. Ndio hicho ambacho kinazungumzwa kwamba tufanye kazi kama timu. Kwa maana kwamba tufanye kazi kwa umoja, kwa kushirikiana ili tufikie yale malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo cha kwanza ni kumuona kwamba fulani ni bora, ana uhitaji kuliko mimi. Hebu ngoja kwanza nimsupport yeye. Ndicho ambacho nakizungumzia hapa. Ametolea mfano wa Chama.
Baito
Kwa kifupi ni kwamba ukizungumzia timu, kuna eneo la goalkeeper,
Sawa.
Ndio.
kuna eneo la mabeki, kuna eneo la kiungo, kuna eneo la ushambuliaji. Mshambuliaji hata kaa afunge kama kiungo kitakuwa kiko vibaya. Na wote hamtakaa kubaki na ushindi hata kama mnaongoza goli kama backline itakuwa ni mbovu. Na backline haitakuwa iko vizuri kama goalkeeper hata wakumbusha, na kipa hata kuwa bora kama kila mtu pale ni bora, kama kila mtu sio bora uwanjani. Manchester kwa De Gea, kazi nzuri sana anafanya yule jamaa.
Ndio.
Lakini timu haifungi, inafunga inakuja kurudishiwa. Anadaka, anatoa save nyingi sana. Mwisho wa siku wanafungwa. Yeye mwenyewe akasema yani sisi ni kama kuna jini katikati yetu, yani kama kuna kitu katikati kinazunguka, hawaendi.
Hawaendi
Kwenye uhalisia kama wamesema Gervas, mimi yani ili uende uishi vizuri, ambacho sitaki kufanyiwa basi mimi nisikufanyie wewe.
wewe
Yani mimi ninapopenda mimi nifanyiwe na wewe pia nikufanyie hivyo hivyo, ili mwisho wa siku sio kusema fulani anapenda tu vitu bora, lakini yeye kufanyia wenzie hamna.
Hivyo. Yeah. Hataki.
Hapo mtakata ile network ya kwenda kwenye mafanikio. Ndio maana timu nyingi zinafanikiwa kutokana na ile teamwork ile.
Unataka kuniambia kwamba katika soko la Tanzania na mpaka hivi sasa mimi naona kama tumechelewa, ingawa kuna watu wanasema ndio wakati wetu sahihi kuanza kunyanyuka. Hizo ndio zilizokuwa zinasababisha sisi tusiweze kusonga mbele kwa kipindi cha mapema sana.
Upande wa soka ni sahihi, ni sahihi. Kwa sababu gani? Tumechelewa kwa nini? Tumechelewa kwanza kwa kutokuona kama soka ni vitu vyetu. Yaani hiyo tuzungumze tu ukweli. Soka tumekuja kuliona la maana sana kipindi cha hayati Benjamin William Mkapa. Ndo ambaye ametoka kajipambanua kuonesha kwamba ana mapenzi na nini?
Soka.
Na soka.
Na
Ndio hapo soka limeanza kuchipuka la Tanzania mpaka
yeye wenyewe alikuwa anashuka airport. Alikuwa anashuka airport akawa anajiuliza watu wamefuata nini hapa? Mbona watu ni wengi? Kwambia ni mimi au kuna kitu kinasema hapana. Simba wametoka kumpiga Zamalek.
Twende kwenye break alafu tutarudi tena. Ikawa matata sana, kumbe mtu mwenyewe aliingia akapiga mazabe.
Hatari na nusu, hatari na nusu. Sasa nilikuwa namalizia hayati Benjamin Mkapa akashuka airport wakati Simba ametoka kupata ushindi kule Uarabuni.
Ile ya Mkapa. Naam. Ndio.
Kwa mashabiki walikuwa wengi sana pale airport, wakajiuliza ni mimi anamvua ubingwa.
Wakati huo anamvua ubingwa.
Kwa hiyo alipofika pale akajiuliza nini, akasema hapana mzee, kuna timu hapa inaitwa Simba wametoka kufanya kwao huko, kwa hiyo hapa wamekuja kuwapokea. Akaona la, kumbe mpira unapendwa.
Unapendwa
Akasema, akatangaza, nitawapa zawadi moja kama taifa. Zawadi unajua yenyewe ni nini?
uwanja bwana.
Uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa wakati huo wanatumia shamba la bibi ambao ndio uwanja wa Uhuru. Sasa hivi tunayo Benjamin Mkapa, wakaipa, ambao hayati Magufuli alisema uwanja ukaitwa Benjamin Mkapa kwa sababu ndo alama ambayo aliiacha kwenye upande wa michezo, tukapata ile pale.
Kwa baada ya yani imeonyesha kwamba inawezekana ukawa wewe kiongozi alafu watu wakawa na time na wewe kabisa. Lakini anaweza akatokea mtu mmoja, yani unajua ndio tumekuja kuiona hata katika upande wa wanamuziki vijana.
Inawezekana kabisa. Kabisa.
Wameona kwamba ili waweze kufanya vizuri katika mikutano yao ya kisiasa lazima wawachukue wale wasanii.
Wasanii.
Mtu anaweza kuona da, huyu bwana kiongozi kwenye mkutano wake kajaza sana.
Kwa hiyo inawezekana yeye mbona amejaza sana, lakini kuna watu nyuma ambao wanachagiza.
Naam.
Kwa hiyo vitu hivi vinahitaji nini? Ni ushirikiano, ushirikishwaji, kwamba kuna kitu moja mbili tatu kinakwenda.
Sawa. Wakati sijamruhusu Gervas amalizie hapa, nikukumbushe tu kwamba hivi sasa grand finali ni mwezi huu wa pili, na washindi wanne na wenza wao watapata siku 5 za utalii katika jiji la Dubai, lakini pia kila mshindi atapatiwa kilinda mfuko cha shilingi 500,000 pamoja na sanduku 2 za kusafiria. Na kama ambavyo siku ya uzinduzi wa kampeni hii ilivyokuwa, ndivyo siku hiyo ya fainali washindi wengine 20 wataibuka na zawadi pamoja na fedha taslim za papo hapo. Unachotakiwa kukifanya tu ni rahisi. Endelea kutumia NMB Mastercard yako yoyote ile, iwe ya debit, credit ama prepaid, kuchanja kwenye mashine za malipo au kufanya manunuzi ya mtandaoni. Lipa na uweze kupata nafasi ya kuzawadiwa fedha taslim, safari za kitalii pamoja na shopping za bure pamoja na malipo ya ada za shule. NMB.
Sawa, hao ni NMB. Bana, leo pia kuna michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea. Kuna michezo mitatu. Mchezo wa mapema kabisa itakuwa ni majira ya saa 8 mchana pale katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, watakuwa wanacheza Dodoma pamoja na Pamba Jiji, wanakawekamo kutoka Mwanza watakuwa wanacheza, lakini pia Tanzania Prisons kutoka kule Mbeya watakuwa wanacheza na Mashujaa.
Naam, naam.
Mchezo unapigwa majira hayo hayo ya saa 8 mchana kule mkoani Mbeya. Lakini mchezo mwingine itakuwa ni saa 10 kati ya Simba watakuwa wanacheza na hawa Fountain Gate.
Fountain Gate.
Kwa hiyo hiyo ni michezo ambayo kwa ligi kuu itapigwa hii leo. Lakini jana bana, wakati tupo hapa kwenye Sports Corner usiku bana.
Yeah.
Ndio.
Bana Suleiman Ali bana, mimi nilimwambia bana, leo bana mnakutana Newcastle United, sabuni kutoka sababu ilikuwa ni hatua ya nusu finali ya Carabao.
Yeah.
Kwa hiyo jana bana ndo hivyo limewakuta jambo. Limewakuteni jambo kwa maana kwamba kuna watu niliwaambia bana kupitia Betway, hebu mpe Newcastle lakini pia mpe Real Madrid.
Ndio.
Real Madrid walikuwa wanacheza na Leganes na Real Madrid ameshinda kwa mabao 3-2. Lakini pia Arsenal kwenye upande wa Carabao jana wakati anacheza na Newcastle jana, unajua kuna ile kwamba samaki na mlo anakumgeuza huku na huku.
Huku na huku.
Jana ndo alichofanywa Arsenal. Game ya kwanza alipigwa chuma 2 na game ya pili jana akapigwa chuma 2.
Gervas, tuishie hapo kwenye 2-2.
Maana naona timekeeper kule macho yashabadilika rangi.
Basi sawa bwana, sisi acha tuondoke. Acha tuondoke. Tunajua jicho la Somu Juma Twaha na bwana Samueli.
Lishaliona. Samueli.
Samueli.
Sio Samueli. Samueli.
Samueli.
Samueli. Kuna M S A M U E L.
Na hilo linakuwa zuri sana wakati pocket ikiwa imejaa inatamkika vizuri, lakini kuna nyakati ambazo kuna muda ambao huwezi kulitamka moja kwa moja, inabidi sasa tuifupishe tu, tuite Sam tu, lakini kuna
Uite Sam. Sasa huwezi jua. Huwezi jua.
hatuwezi jua.
Ukumbuke tarehe 14 na usika.
Sawa.
Kwenye ile VIP.
Basi sisi tumalize, tunaondoka bana.
Valentine.
Wakati Valentine ndio hiyo. Unaambiwa ukipokea sana kumbuka pia na kutoa.
Na utoe sana. Sio tu unapokea.
Usiache kutoa ukapokea tu.
Lakini usitoe zaidi ya uwezo wako
Usitoe zaidi ya uwezo wako
Jikune pale mkono wako unapokuwa unaishia.
unapofika.
unapofika. Na ukipewa nje ya uwezo wako pia mkumbushe nitashindwa kuhimili.
Bwana, hiyo kwenye maandiko imeandikwa kwamba Bwana Mungu usinipe nyingi sana nikakutukana, na usininyime sana
Umeona?
Kwa
Nikakufuru pia.
nikakufuru.
kila jambo mnalolifanya muwe na kiasi.
Sasa kwa pale kwenye pombe sasa ndo kiasi.